Ebana, hii ndo wiki ya mwananchi, wiki ya wanayanga. Mashabiki wa Yanga wana ndelemo na vifijo, wanafurahia, wengine wanafurahi kutangaza wachezaji wao wapya siku ya Jumapili. Tunajua Yanga wamejiandaa vilivyo, na tuseme wiki hii hapa ya Yanga imenogeshwa na wiki iliyotoka ya Simba. Tunajua wiki ya Simba na yenyewe ilikuwa ya shamla shamla sana, ila wiki ya Yanga imezidi shamla shamla sana. Ni kutokana na baada ya msanii Konde Boy Harmonize, Konde Boy Jeshi ya mbunge toka Tandahimba, baada ya kufanya hafla, mashabiki tuliona mashabiki wachezaji wengi wa Yanga au mafansi wengi wa Yanga walimlilia, tunamtaka Konde Boy, tunamtaka Konde Boy siku ya tarehe 30. Basi Yanga na yenyewe akasema sio kesi, kwa sababu mtonyo upo, GSMO ana mtonyo kutosha, tunamwangusha Tembo afanye ubaraa. Na Tembo kama tunavyojua appearance yake, performance zake, ana ubunifu naye anajitahidi sana. Ni msanii ambaye anakuja deeper na anakuja kasi. Kwa hiyo ukimwangalia sana Konde Boy amekuja juu na anataka kufananishwa na Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz hicho kitu alipinga kwamba hataki kulinganishwa na msanii ambaye alimtoa kama Harmonize. Diamond Platnumz ni level za juu, tunajua labda ashindanishwe na kina nani, Zay Mbele, tunamwongelea msanii gani, Davido, Wizkid na wengine akina Burna Boy, lakini tukishindanisha wasanii wetu wa ndani hatutavuna wala hatutapata, japokuwa watabaki kufaidika tu wasanii, ila huku chini wataendelea kuumia. Si unajua anakwambia kuna msemo mmoja wahenga anasema wagombanao ni nanilia ila zinazoumia ni nyasi. Sijajua huo msemo unasemaje, lakini kama unaupata basi utakuwa on dated. Yeah, nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Kuna tetesi zinazoenea mtandaoni kwamba official Alikiba anaweza akawepo kwenye game ya Yanga na akatoa show kali. Tunajua kama Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi ameshawekwa, atakuwepo uhakika, lakini tunategemea official Alikiba akiwepo show itakuwa babu kubwa sana, mashabiki wa Yanga wataenjoy, japokuwa juzi kati Alikiba ametoka kuperform kwenye show ya Azam, lakini sio kesi kwa sababu Alikiba ni shabiki kindakindaki na shabiki lialia wa timu ya Yanga. Kuvaa jezi ya Azam inakuwa sio kesi kwa sababu ile ni biashara. Yaani mashabiki inabidi wajue kitu kimoja kwamba Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize wanafanya biashara, zile sio timu zao pendwa. Hata kama Diamond Platnumz yuko Simba sana au Yanga ipo na Alikiba sana, ukija kusema Harmonize yuko na Yanga, ile ni wenyewe wanatafuta hela. Kwa hiyo si tuendelee kushabikia mziki mzuri, mpira mzuri. Usisahau kusubscribe pia na kutani.